Wabarakatuh. Jana aliniuliza swali mjomba kuhusiana na wanawake sasa hivi kuna madawa ya kemikali wanayatumia kwa lengo la kutaka kuzuia hedhi zao, eti wanataka kupata fadhila ya kufunga mwezi mzima. Huu mtindo umeanza katika ibada ya haji. Uhalisia ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanamke, fadhila yake katika ibada ni kuto kukamilisha mwezi mzima. Na masuala ya kutaka mtu atumie dawa za kemikali kwa lengo eti anataka kupata fadhila ya kukamilisha mwezi mzima, hii ni takalluf, siyo wajibu wake mwanamke kufunga mwezi mzima. Halafu bahati mbaya ni kuyatengeneza hayo mazingira eti afunge mwezi mzima. Hata kama imetokeza maulamaa wanaotegemewa ndani ya miji yao wakazungumzia hili swala kwamba inajuzu, hizo ni akwali zao, ni maneno yao tu, na uhalisia wa dini upo kando. Uhalisia wa dini ni kwamba mwanamke asifunge mwezi mzima kutokana na maumbile yake. Haina haja mtu akajikalifu akajitwika mzigo sio wake. Ndio hivyo hivyo inavyotokeza watu kutoa fatwa kwamba inajuzu mtu kuenda hija kwa pesa za mkopo. Uhalisia mimi naweza nikasema ni upuuzi mtupu. Sababu gani? Unatanguliza ibada ambayo haijawa wajibu kwako. Ni kana kwamba anaweza mtu akazuka kwamba anatanguliza swala ya adhuhuri wakati ni saa 4. Adhuhuri haijawa wajibu kwako, eti anatanguliza swala ya adhuhuri saa 4 kwa kuhofia yeye aumwa, anaweza akafariki kabla ya kipindi cha adhuhuri kuingia, na hali ya kuwa haijawa wajibu kwako. Hivyo tunakuelezeni kina mama kuhusiana na swala hili, kaeni makini sana, siyo wajibu kwako ufunge mwezi mzima. Lazima utakatiza swala, utakatiza funga kutokana na swala la maumbile ya hedhi, na tunaenda kujiletea matatizo ya bure ya chemicals zinaenda kuharibu mwili wakati hapakuwa na wajibu wako kufanya hayo. Unajitwika mzigo sio wako. Katika usulul fiqh hiyo inaitwa takalluf. Takalluf maana yake nini? Kujitwika mzigo ambao haukuwa wajibu kwako. Nimependelea kuashiria swala hili. Mjomba wangu jana amenitumia message hiyo kutokana na WhatsApp groups ambazo anazoshiriki, mada ilikuwa yaendelea. Niliwahi kuzungumzia swala hili Ramadhani 2 zilizopita, klipu ipo internet. Nimemwelekeza mjomba clip, hakupata kuiona na zipo zaidi ya 1300. Kwa hiyo nimeamua tena kurekodi hii haraka haraka kwa ajili ya kumjibu mjomba apate kuliona swala hilo. Haijuzu, si katika ibada ya haji wala sio katika ibada ya saumu, eti mwanamke atumie madawa yaende kuzuia damu kwa hoja anataka kupata fadhila. Hakuna fadhila za aina hiyo. Hii ni kauli yangu, hata kama mashehe zako wewe waliwahi kutoa fatwa kinyume na hii. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.